Amboseli wamekuwa kero, huku wananchi wakiishi kwa hofu. Kilio cha wakazi kwa shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS kimeambulia patupu kwa kuwa hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa. Usiku wa kuamkia leo, mkulima mmoja alibaki akikadiria hasara baada ya ndovu watatu kuvamia shamba lake na kuharibu mimea ya mahindi na matunda, ambapo kwa hivi sasa hajui la kufanya.
Ndovu imepitia kwangu, imekula, imeharibu, imeleta hasara kubwa, hasara kubwa sana.
Hii serikali yenu ndio inatumaliza, ni ya kaunti ama ni ya serikali ya gavana?
Imekula paipai, imekula mandizi, imekula mahindi na zilikuwa mingi hata singeweza kutoka.
Na kutoa kwa nyumba, ilikuwa inamtoa kwa nyumba, tumepiga nduru.
Wanakijiji ndio wamenisaidia, nimetoka kwa nyumba, halafu tukiwa wengi ikatoroka.
Hizi ndovu zimetuvamia usiku ya saa 8 na tumeweza kuja kuitika wito wa huyu mzee mmoja wetu, na pia hizi ndovu watoto wakienda mashuleni hatuna amani.
Tunaogopa ndovu zimetukuta huku na tuko na hasira kwa sababu hii kazi hii mapapai tumelima miaka ngapi? Na kweli kabisa tunalima tunarudi tunamaliziwa taka. KWS kwani wako wapi? Ndovu inatutoa kwa nyumba.
Wamama, watoto wa shule tunahofia kwa sababu hapa hata ni karibu na manyumba, kwa hivyo na shule iko hapa tu karibu, kwa hivyo tunaogopa.
Na shule iko hapa. Watoto wanashindwa wanakwenda shule saa 12.
Kwa hivyo serikali tunaomba muangalie mahali hapo, kwa sababu saa hii hata kutoka kwa nyumba tunaogopa kutoka.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatuka